Mwakinyo ametoa taarifa kuhusiana na pambano lake na Harmonize la ngumi ambalo lilipangwa kufanyika baada ya Ramadhani kuisha. Na Harmonize pia alisema kuwa pambano hili litafanyika maalum kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana changamoto ya ugonjwa wa saratani ama kansa. So Mwakinyo ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba our yesterday negotiations of both sides we have 50 to 60%. Mwakinyo Harmonize fight, nacheka lakini naogopa. Hashtag fight against cancer coming soon. So anasema kwamba pambano hili baada ya mazungumzo ya jana, kwa maana ya wiki hii Jumatatu, wamefikia kwenye asilimia 50 mpaka 60 hapo. Nafikiri kwa namna ya pambano hili linavyoweza kufanyika. So uhakika wa pambano hili kufanyika kuna asilimia 50 mpaka 60 so far, kutokana na mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya timu za pande zote mbili, kwa maana ya watu wa upande wa Harmonize lakini pia watu wa upande wa Mwakinyo. So bado hakuna tarehe rasmi ambayo imetangazwa ya wawili hawa kuzichapa ulingoni. Zaidi tu vilianza vitisho, kupigana mikwara huko mtandaoni na vitu kama hivyo, lakini baadaye unajua wengi waliliona hili pambano kama jamaa wanataka kupiga pesa ama kutengeneza hela, which sio kitu kibaya, lakini kumbe wanataka kulifanya kama sehemu ya kurudisha kwa jamii ambayo imekuwa ikipata changamoto ama wagonjwa ambao wamekuwa wakipambana na ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo ndo hivyo, tusubiri tarehe rasmi ya pambano hili kufanyika, na nafikiri kama likifanyiwa promo vizuri zaidi, basi wanaweza wakafanya likawa pambano la kihistoria, kwa sababu ya namna ambavyo unaweza ukaona msanii Harmonize kuja kupigana na professional boxer kama Mwakinyo ambaye ameshinda mapambano makubwa duniani. Unaona sio jambo rahisi rahisi, na ni jambo ambalo litaweza kuvuta hisia za watu wengi ambao hata sio wapenzi wa ngumi pia. Nafikiri watakuwa wanafuatilia pambano hili kwa kiasi kikubwa sana. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get